Mimi sikushangaa kwa nini Mheshimiwa Kalisti Lazaro amerudi CCM, aliyekuwa meya wa jiji la Arusha. Sikushangaa na sitashangaa. Na hata Mheshimiwa Mbowe akirudi CCM sitashangaa. Na hata hao wengine waliobaki wataje wote, wabunge wao, viongozi wao, watakaporudi CCM sitashangaa. Kwa nini sitashangaa? Kwa sababu kama kweli siasa tunayoifanya inalenga kuwaletea wananchi maendeleo, sasa maendeleo yameonekana, na maendeleo yameonekana dhahiri, na ndiyo maana hata mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, pamoja na CHADEMA kumwamini, kumpa ilani yao, kumpa mioyo yao na kumtanguliza mbele na kumwambia ongoza chama hiki twende Ikulu, yeye mwenyewe amesema hapana, huyu aliyeko anatosha, tena anatosha zaidi kuliko sisi. Akaamua kurudi CCM. Sidhani kama kuna mwanasiasa wa kweli mwenye nia ya dhati ya maendeleo ya taifa hili katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atabaki upinzani. Sidhani, na haitakaa itokee. Na kama wako waliobaki, ninaongea hili kwa nia ya dhati, na kama wako waliobaki, basi wamebaki kama misukule, wamebaki watu ambao hawana cha kuongea, hawana tena hoja wala ajenda. Nataka tuongee mnielewe. Kama wako waliobaki katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kama kweli ni wanasiasa wenye mtazamo wa siasa ya maendeleo ya kuwasaidia wananchi, kama kuna mtu amebaki upinzani, huyo atakuwa msukule, atakuwa ndondocha anayepewa pumba, kwa sababu siasa iliyo safi, siasa iliyo sahihi ni siasa inayomlenga mwananchi, ni siasa inayolenga kuondoa matatizo na changamoto za wananchi. Hatusemi yameshafanywa yote. Maendeleo ni mchakato, na huyu aliyepo ameanzisha mchakato imara, ameweka msingi imara wa kuleta maendeleo. Na sioni kwa nini baadhi ya wanasiasa wenye nongwa wanabaki na kuendelea kuibagaza nchi yetu, kusema maneno ya kuturudisha nyuma na ya kutuvunja mioyo. Wakumbuke hata Roma haikujengwa siku moja. Wakumbuke nchi wanazozipigia kelele kuhusu demokrasia, Marekani, China na nchi nyingine za Ulaya, maendeleo yao hayakuja kwa miaka mitano, ulikuwa ni mchakato. Sisi kwa miaka hii minne tumeona msingi wa maendeleo imara, ambao katika msingi huu tunaweza kujenga a sustainable development, tunaweza kujenga maendeleo bora na imara katika msingi huu anaojenga Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na ndiyo maana nawaambia, kama wote tuna nia ya dhati, hatuoni kwa nini tugombee fito wakati tunajenga nyumba moja. Huu sio wakati wa kusigana, ni wakati wa wote kuja pamoja na kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tunapojificha kwenye kivuli cha demokrasia, tukumbuke mwisho wa siku familia zetu hazili demokrasia. Mwisho wa siku watoto wetu wanahitaji shule wasome, hawahitaji demokrasia. Tukumbuke mwisho wa siku magari yanahitaji mafuta, Hayahitaji demokrasia. Na mimi nawaambia leo alikofika China hakufika kiulegelege. Wako watu walipata shida, wako watu walijitoa muhanga. Leo China ndiye baba wa uchumi wa dunia. Watanzania sisi hatutaki, tunataka tubaki tupige kelele, tunataka tubaki tuongee. Kwa huyu baba, kwa Magufuli, hutapiga kelele, hutaongea, iwe kwa hiari, iwe kwa lazima, tutakwenda sawa sawa. Nami nawaambia sina mashaka, siyasemi haya kwa kuwa mimi ni mkuu wa wilaya. Niliyasema haya kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, na nitaendelea kuyasema na nitaendelea kuamini katika kile ninachosema. Ndiyo maana nasema kama Lowassa alirudi CCM, ambaye ndio alikuwa mgombea urais wa CHADEMA, hawa waliobaki mbunge, meya, diwani. Ndio maana nasema sihitaji kuwachambua, na ikifika wakati nitawachambua. Hawana legitimacy ya kuongoza nchi yetu. There is a legality and legitimacy. Hakuna mtu hata mmoja aliyeko upinzani anaweza akajitokeza mbele akasema ana legitimacy ya kuongoza nchi. Hakuna hata mmoja. Kama wapo hawajazaliwa. Na mimi lazima niseme hakuna hata mmoja aliyeko upinzani mwenye legitimacy ya sisi kumpa nchi. Na nasema bila kuogopa, kama mtu ameshindwa kuongoza chama kidogo ambacho hakina hata wanachama milioni 1, ameshindwa kujenga misingi, ameshindwa kujenga infrastructure ya kukuza na kuendeleza demokrasia ndani ya chama chake, leo anataka taifa limwamini, limpe dhamana ya kuongoza nchi ya Tanzania. Si hapa Tanzania sio ya majaribio. Na ninawaambia Tanzania sio ya majaribio, na hatuko tayari kama taifa kujaribiwa, na hatutajaribiwa. Na ndio maana hata mkipiga kelele hizi ni mvua za rasharasha. Masika tukutane 2020 huko, ndio mvua mtaona ikinyesha. Lakini niseme dhahiri, ujio wa Mheshimiwa Kalisti Lazaro ni ujio tuliutarajia, kwa kuwa ni mpenda maendeleo. Tumemsikia akiongea, na kuna nyakati alisema rais aje aone Arusha ilivyopata maendeleo, na maendeleo haya yamekuja pasipo Mheshimiwa Magufuli kusema Arusha ni ngome ya upinzani. Maendeleo haya yamekuja kwa Mheshimiwa Rais kutupa miradi mingi pasipo kusema Arumeru ni ngome ya upinzani. Na nataka muone tofauti ya tui la nazi na maziwa. Nataka muone tofauti ya shetani na malaika. Pamoja na kaskazini, Arusha, Arumeru kuwa ngome ya wapinzani, Rais ameleta mradi wa maji wa bilioni 520. Rais ameleta miradi ya barabara ya zaidi ya bilioni 400. Kwangu mimi na miradi ya zaidi bilioni 200, bypass road, Sakina Tengeru, Double Road, na bado tunaongeza kutoka Tengeru kwenda Maji ya Chai. Jamani, huyu ndiye rais ambaye hatazami siasa yetu. Rais angekuwa anatazama siasa asingetupa hii miradi, lakini yeye ni rais anayeangalia maendeleo ya watu na sio ya chama. Ndiyo maana tumepata miradi hii yote, na ndiyo maana leo tunajivunia. Tumpate wapi Musa wa aina hii? Tumpate wapi kiongozi wa namna hii? Na sisemi waliopita hawakuwa viongozi, walikuwa viongozi. Kwenye mpira ni sawasawa na Cristiano Ronaldo na rafiki yangu Mrisho Ngassa, wote wanacheza, wote wanafunga, lakini ufungaji ni tofauti, mchezo ni tofauti. Tunataka muone tofauti iliyopo, na lazima tuiseme. Huu ni wakati wetu wa kusema, huu ni wakati wetu wa Tanzania kuinuka. Leo rais huyu anatembelea miradi ya trilioni, sio ya mabilioni. Ameshatoka kwenye viwango vya mabilioni, anakwenda kwenye viwango vya matrilioni. Stiegler's Gorge trilioni 8 zimekaa pale na nukta kadhaa. Standard Gauge Railway trilioni 5 na kadhaa zimekaa. Ununuzi wa ndege Trilioni 1 na kadhaa zimekaa pale. Ujenzi wa miundombinu ya barabara, trilioni nyingi zimekaa pale. Umeme wa REA. Tumpate wapi rais wa namna hii? Ndio maana nasema kwa utawala na uongozi huu wa Rais Magufuli, kama pana mpinzani, nina mashaka hata na maisha yake, nina mashaka hata na roho yake, nina mashaka hata na nafsi yake. Narudia kusema, kwa uongozi huu wa Rais Magufuli, kama bado kuna mpinzani, nina mashaka ya huyo mpinzani, na nitaendelea kuwa na mashaka kwa sababu ya haya yaliyoonekana kwa kipindi kifupi. Na iko siku nitawachambua hao mnaowaita wapinzani. Iko siku tutasema ukweli wao. Hatutaki kusema sasa kwa kuwa bado tunawaona sio wapinzani. Hatutaki kuyasema sasa kwa kuwa tunajua ni waganga njaa. Hatutaki kuyasema sasa kwa kuwa tunajua ni watu wanawaza matumbo yao. Hatutaki kuyasema sasa kwa sababu tunajua walijinufaisha na mfumo wa siasa uliopita, na ndio maana wengi walikopa madeni mengi kutoka kwenye taasisi za serikali na wakashindwa kuyalipa. Ndio maana leo wanapiga kelele. Ndio maana tunasema hao sio wapinzani, ni watu wako kwa ajili ya kuganga njaa na kuangalia matumbo yao. Na mimi nawaambia, iko siku nitamuomba Mheshimiwa Rais Magufuli anipe siku moja tu nikae jukwani and then niyaseme. Tunawajua, tunajua na tunajua ajenda zao na tunajua nani anawatuma. Sasa wengine wameongea, ila siku tukiongea sisi tutafunga kitabu na kufungua ukurasa mpya. Ndio maana kwa sasa tunaacha waongee wengine, lakini siku tukiongea tutaongea mpaka yale ya sirini na tutayasema. Sio kwamba hatujui, tunajua, lakini kwenye vitabu vitakatifu vimesema kila jambo lina muda na wakati wake. Kwa sasa sio wakati wa kuongea. Utafika wakati wa kuongea, tutaongea na hatutasita kuongea, na tutaongea na tutasema. Tulieni wananchi, nchi iko vizuri, tunakwenda vizuri, maendeleo mnayaona. Ubungo pale ukienda, tunajenga flyover yenye ngazi ngazi nyingi tu. Ukienda daraja la Salenda utakuta daraja linapita baharini. Ukitoa lile la Kigamboni, tuna daraja lingine linapita baharini. Nenda katazame vituo vya afya, nenda katazame hospitali za wilaya, nenda katazame hospitali za mikoa, nenda katazame hospitali za kanda, nenda angalia upatikanaji wa madawa na vifaa tiba, nenda angalia kiwango cha barabara za lami zinazotengenezwa, nenda katazame watoto wanasoma bure. Ni nani alithubutu kutoa elimu bure tangu alipofariki baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Unajua kwa nini? Sio kwamba Mzee Mwinyi hakutaka, sio kwamba Mzee Mkapa hakutaka, sio kwamba Kikwete hakutaka. Walitamani sana, walitamani kufanya, walitamani kutoa elimu bure. Bora ya lawama kuliko fedhea. Lakini huyu aliyekuja alisema enough is enough, inatosha, nitatoa elimu bure. Na kwa miaka 4 we are proud, tumeweza kutumia wastani wa bilioni 24 kutoa elimu bure. Nini kingine unataka? Ikiwaka mulika, ikizimika papasa.